Haya, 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 wananchi wa Naitiri, Mrembe, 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 Mrembe Lundi, Mrembe Sua, Mrembe Mia, Mrembe Te. Asanteni sana, muli moyo. Baba amekuja, amekuja Naitiri. Muna furaha? Wangapi wana furaha? Nione kwa mkono. Tumefika na nimeandamana na viongozi wengi hapa, na baba amekuja hapa kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, kuna jambo iko ya kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Sasa juzi tulitangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa tatu. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana na kina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Adui wetu wa Kenya ni tatu. Ni ngapi? Ni ngapi? Kwanza ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini. Kwa kimombo inaitwa ignorance, poverty and disease. Tunaona vizuri? Tukiweza kumudu yale maadui matatu, Kenya itainuka. Si Kenya itainuka? Sawa sawa. Ndio sababu tumesema tunataka kuleta mbinu mpya ya kupigana hayo maadui matatu. Sawa sawa. Kwa upande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao kila anaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yake ya kimaisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono hapa. Semeni wheelbarrow tawe. Wheelbarrow, wheelbarrow production. Tunawasaidia wakulima kwa upande ya vifaa vya kilimo, upande ya mbegu, upande ya mbolea na upande ya soko. Sawa? Nimetangaza tukishika namna hii tutateremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,000 hadi 2,000 kwa gunia. Mnaunga mkono? Ngapi mnaunga mkono? Nione kwa mkono tena hii. Alafu soko vile vile tutahakikisha kwamba soko iko. Hatutaki kuona kama mtu analeta mahindi kutoka nje kabla mahindi ya hapa haijauzwa yote. Kama wakulima wetu wako na mahindi katika ghala yao, hatuwezi kukubali mahindi toke nje ya nchi yetu. Sawa sawa. Bei vile vile itakuwa bei ya sawa sawa ambayo inafaidi wakulima. Nataka kuona wakulima ambaye wanacheka, ambaye wana furaha, sio huzuni. Sawa sawa. Sasa tumesema tunataka vile vile kuwasaidia wale wafanyabiashara ndogo ndogo, watu kama watu wa bodaboda, wale watu wa jua kali na hata watu wa matatu. Tunaweka hazina mpya pale ambayo hao jamaa wanaweza kuazima pesa ya kwenda kuanzisha biashara yao. Na watu wa bodaboda, watu wa jua kali tutawasaidia kwa kuwatambua. Wakati huu wananyanyaswa sana, manake hawana certificate. Sasa wale mabwanyenye ndio wanapata kandarasi kwa serikali, alafu wanakuja kuwauzia hao watu. Tutafanya kitu inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL.
Hawa jua kali watapewa certificate akionyesha kwamba jamaa anajua kazi yake. Yeye ni mseremala, yeye ni mechanic, yeye ni plumber, yeye ni welder, yeye ni electrician, si sawa sawa? Na ataweza kupata kandarasi kutoka kwa serikali direct. Tumeelewana vizuri hapo eh? Wale ambao jamii ambayo ni maskini zaidi, hawana chochote, hawana mapato, hatutaki kuona kama watoto wanalala na njaa. Tunaleta social protection program. Jamii hawa watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Sawa sawa, mnaunga mkono? Alafu kuna wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, single parent mothers. Huyu mmoja bwana yake alifariki, amewacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Ingine walioana lakini maisha yakawa mbaya, wakawaachana na bwana yake, talaka, amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, "Nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi." Amefanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka, sio? Hawa wakina mama wanapata shida mingi zaidi, hata watoto yao, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sasa naambia nyinyi, sisi tuko na mpango mzuri kwa upande wa matibabu, inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care italeta matibabu karibu na wananchi. Vituo vya matibabu zitaletwa karibu na wananchi na vitakuwa ndani yake dawa iko huko, daktari na nasi iko huko ndani yake. Availability, accessibility and affordability kwa kimombo, sawa? Alafu kila Mkenya, watoto, wazee, vijana, kina mama wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Mambo ya miundo msingi tutaangalia. Mambo ya ukulima wa miwa tutaboresha kabisa ukulima ya miwa. Sasa mimi naambia nyinyi ya kwamba tunataka kujenga vile vile manyumba ya kisasa ya kuishi, kuleta maji, kuleta stima ndani yake, ili vile vile watu wetu waweze kuishi maisha ya ungwana. Tuko hapa na viongozi, mimi manake naona mvua inakuja, wacha wasalimu nyinyi eh? Sasa halo, halo.
Raila Odinga awarai Waluhya kumpa kura.